Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa Kawe, uliza swali lako.
Je, ni lini serikali itakuja na mpango maalum kwa kurasimisha makazi ya wananchi wa Mabwepande na Kasangwe, Chasimba, Chatembo, Chachui, Ndumbwi na Jogoo ili kumaliza migogoro ya ardhi na kuiongezea mapato serikali? Naibu Waziri Angeline Mabula anatoa majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda nijibu swali la Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutekeleza programu ya urasimishaji wa makazi ya wananchi nchini ikiwa ni pamoja na maeneo ya Nyakasangwe, Mabwepande na upangaji na upimaji eneo la Chasimba, Chatembo na Chui kadri ya matakwa ya kisheria. Pia halmashauri kwa kushirikiana na kampuni ya upangaji ya Afromap Limited imeandaa michoro 8 ya urasimishaji katika eneo la Nyakasangwe yenye jumla ya viwanja 9472 ambapo viwanja 7790 upimaji umekamilika na taratibu za umilikishaji zinaendelea kwa wananchi waliokamilisha malipo. Mheshimiwa Spika, katika eneo la Mabwepande, serikali kwa kushirikiana na kampuni ya upangaji ya Mosaic Company Limited imeandaa michoro ya urasimishaji michoro 7 yenye jumla ya viwanja 1431. Viwanja hivyo viko katika hatua mbalimbali za upimaji na umilikishaji. Aidha, katika eneo la Chasimba na Chachui mtaa wa Basia na Chatembo mtaa wa Wazo, serikali imepanga na kupima jumla ya viwanja 4098 ili kutatua mgogoro uliodumu kwa muda mrefu kati ya wananchi na wamiliki wa kiwanda cha saruji cha Wazo. Mheshimiwa Spika, kuhusu maeneo ya Ndumbwi, serikali inashirikiana na kampuni ya upangaji ya Urban Vision pamoja na kampuni ya upimaji ya AG Sunlight Consult inayofanya kufanya urasimishaji katika maeneo ya Dumbwi, ambapo kazi ya kuandaa michoro 7 ya mipango miji yenye jumla ya viwanja 956 imekamilika. Aidha, wizara yangu kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni itaendelea kutekeleza mpango wa urasimishaji katika maeneo ya mtaa wa Jogoo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22. Ukamilishaji wa viwanja vipatavyo 15,957 katika maeneo yote yaliyotajwa kutawezesha wananchi kuwa na miliki salama, kupunguza migogoro na kupanua wigo wa makusanyo ya serikali yatokanayo katika sekta.
Mheshimiwa Askofu Gwajima ameridhika.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, napenda kuuliza ni lini sasa huko Nyakasangwe ambako kule nyuma pametokea mauaji kwa sababu ya matatizo ya ardhi. Je, ni lini sasa waziri utakwenda pamoja nami huko Nyakasangwe ili kusudi tushughulike kuweka mambo sawa ya wananchi? Asante sana.
Majibu kwa kifupi. Safari ya kaka na dada kuelekea Nyakasangwe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda nimthibitishie Mheshimiwa Mbunge Askofu Gwajima kwamba tutapanga wakati wowote tuweze kwenda, kwa sababu sasa tuko kwenye budget, lakini tutapata fursa nzuri ya kwenda kwenye eneo alilolitaja.